Number 53. Can we stand up? Stand up, stand up. Share with your neighbor. 1, 2, 3, start. There is a land that is fairer than the day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed. In the spirit shall sorrow no more. In our disciple the blessing of rest. In the sweet by and by, by and by, shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. You are bountiful Father above. We will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love, in the blessing that allows our days. In the sweet, raise your hands, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet, inua mikono, by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet and by, oh, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. We are hoping that our hearts, when we die here, the Bible said, Paul said, when I died, it is gained to the Lord. Hallelujah.
Amen.
No matter what you don't have today, the Lord is so precious and mighty. Is everything in your life. Hallelujah.
Amen.
Is everything to you. Praise the living God.
Amen.
So he said, when I die, it's gain. When you lose something, you need to have a gain to God. Sometimes these material things are making us to think that the Lord is not with us. No. When we come here to worship God, the man of God was saying about coming. When you came to the world, you had nothing. You were naked. That's why when you come to God, you need to renew your mind. You dispose everything. Because the Lord, you cannot worship him with another. He's an envious God. You don't need another mind. We need our mind to be directed to him. The one who came for us, the one who died for you, the one who brought you. Oh, hallelujah.
Amen.
I love this. When the redemption is drawing nigh, in that rapture one day in the morning, the Bible says when the trumpet of God shall be blown and the saints shall be gathered, it will be a morning. It will be a morning. You know, people will be caught up in the sky. Watu watapaa, watu wataenda. Hallelujah.
Amen.
This close mnaona, people will be within a twinkling of an eye, there will be a very great change.
There will be a great earthquake, a thunderstorm, and the trumpet of God shall be blown. Where shall you be? We and you. Tutakuwa wapi? Ndio unaona hii mambo ingine hii sitakangi sana kuiongelea. Ndio unaona sitakangi cases. Somebody was asking me yesterday, Pastor, nikisumbuliwa na bibi ananisumbua, sijui anafanya nini, na mimi ni mchungaji. Nikioa bibi mwingine niweke huko Limuru ni makosa. Nikamwambia, oa, oa ndugu, kwa sababu unaniambia hiyo sio vitu ya kingdom bwana. Hiyo ni vitu ya hapa. Sasa kwa nini wewe wafanya vile unajua nguvu ni ya hata mwenye anataka kuoa hapa, wewe oa. Sisi tuna haja na hiyo. We are talking about heavenly things. Our mind here. Hallelujah. The Bible says let us tuangalie mambo yaliyo juu. Mtu asikutishe na vitu za hapa. Mwenye anataka kunywa sumu, mwambie kunywa, hata saidie hebu. Mwambie kunywa, kunywa hiyo sumu. Wewe unatutishia nini? Let us our mind focus on the things above. When sometimes I sing that song, naanza kutetemeka. Unaweza kunipata tu hiyo wimbo ikikuja. Kama jana nilikuja tu nikajifungia kwa hii kanisa, nikakaa tu nikaanza kulia tu. Nikakumbuka hiyo wimbo niliimba nikiwa kijana mdogo sana, 7 years. In the sweet baya, mimi nilikuwa mtoto wa madhabahu. Ni mapepo tu ilikuja ikaninyakua, ikanipeleka kwa siasa. Tena Mungu akanitoa kwa siasa, tena akanirudisha mwenyewe. Wacha nikwambie, mtu akiwa ni wa Mungu, hata akiingia katikati ya chang'aa, ni Mungu mwenyewe atamtoa. Wewe huwezi toa mtu hapo. Na wewe hukukufia mtu. Haleluya. Wewe kuja hapa fikiria yaliyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. In the sweet by and by we shall meet on that beauty. It will be a show. What beauty shall be when we meet as brethren and sisters. Hakuna pale ati huyu ni ya mtu. Hapo we are brothers and sisters, and we shall be the sons and daughters. We shall be crowned. Hallelujah. Hallelujah. Naomba hiyo siku tukikutana ng'ambo ile niwapate wote. Tutakuwa, Paulo akasema hata na mimi nakaza mwendo so that I reach to the mark of the high calling. So sometimes vitu zingine usikubaliki mambo ya upusi upusi. Ukiona mtu anataka kuleta vitu za upusi upusi, anataka kukuzuia injili yako isiende, huyo mtu brush off. Sababu hii mwambie kama ni biashara, hapa ni matunda nini, ongelea biashara. Hata biashara konga mtu. Wale wanafanya biashara, ukipata mtu haelewi biashara, konga yeye. Kwa sababu kwa dunia hapa hakuna anga kusema ati nini, nimekuja nikagundua kama unataka kuishi hapa dunia usikue sana msoft kwa vitu za dunia, lakini kwa mambo ya Mungu enda ukitetemeka na kuogopa. Lakini hii ya dunia mtu amekuja, hii machungwa inauzwa pesa ngapi? Unamwambia mama, unaona vile hii machungwa iko, hii imetoka mpaka Dubai, iko sawa. Konga mtu. Lakini ukifika kwa mambo ya Mungu ogopa na kutetemeka, kwa sababu hii ni dunia ingine. So wale wa biashara fanyeni biashara, wale wa kusoma kamateni elimu, watu waende wasome. Mumesikia hapa mtumishi ameenda, na kweli alikuwa hapa aking'ang'ana, anaenda degree. Mimi ilinishinda juzi diploma, hata nitakana ati nikuje nishikwe Pastor Milka, na wakikuja hapa nawauliza pastor ndio huyu, sababu nimekataa kwenda shule. Huyo mzungu alisema huyo pastor akamatwe. Iko mimi hata nimeshangaa. Mimi sikuwahi sikia ati mtu amekataa kusoma anakamatwa. Kuna hii ingine walituletea hapa ni ya wazungu. Walisema that pastor must be reported. Why did he come to my school and he has refused and I have registered him? We must prosecute him. Sasa niko na ubiri hata saa hii nakaa tu chonjo. Sijui atatuma maaskari lini. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao mnasoma, someni. Na niliwaambia juzi program yenye imekuja, that thing is okay and is good for you.
And the Lord is going to bless you. Amen. Let's enter now into the Word of God, and we are going to be blessed as we stand and read this verse. Amen. First of all, there is a verse we read in the book of John chapter number. It was John what? I left somewhere. John chapter number. Stand up and read for us. John chapter number. He's talking about something here. It was John chapter number 16. Yes, read for us again. Verse what? 13 or 1? I can't remember, but I can recall. Amen.
John 16:13, the Bible says, "But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth.
Yes.
He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come."
Praise the living God. The Bible says when the spirit of, I'm talking about the spiritual warfare of truth. Roho, nani anaweza kufafanua Kiswahili? The spiritual warfare of truth. Mwalimu wako hapo. Spiritual warfare of truth. Yeah. Spiritual warfare of truth. Roho wa kweli, vita vya kiroho vya kweli, vita ambavyo havijawahi piganwa. Right now, what is the world teaching you about what is going on, about this war? Are you sure? Do you know what is going on? Is the world behind you, or you are ahead of the world, or you are with God? What is teaching you? How is your spirit telling you, Juliana, when you see the bombs and the country is being flattened by another country and the people are there and they don't care? Nyinyi mnaona vile watu wanaangushwa. Those are the human beings, my friend. There are people like you. What is it teaching you spiritually? What is it telling you? Nafsi yako inakuambia nini kwa mambo ya Mungu sasa? If you don't understand time and season to discern, sometimes we are, the Bible says, my people are perishing, Hosea 4:6, because of lack of knowledge. Sometimes God cannot bless you because sometimes anaona kuna kitu hujaelewa na hata yeye mwenyewe hujamjua. Alafu anaona huyu mtu hata nikimpatia hii kitu, huyu mtu haelewi. Jua hata hajui season yako, time yako. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu, Paulo anasema na mtakapopata roho wa kweli huyo, yamaanisha kuna roho ambayo sio wa kweli. Tunaweza kuwa tunapigana vita na hatuna roho wa kweli. Tunaweza kuwa tunaomba na hatuna roho wa kweli. Mungu yeye hunena na Mungu ni roho. Tuliposoma katika Yohana 4:23 inasema na Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Na sasa ndiposa nikasema unapopanda ndege hawasemangi tena wewe ni passenger, abiria, wanasemanga wewe ni nafsi, maana umeenda katika anga nyingine. Kuna vitu zinaishi hapa juu. Hata kuna wakati siku moja nikiwa natoka Rwanda hivi nikaangalia huko kwa ndege hivi, kuna kitu niliona ilipita kama mwewe, na nikajibu mwewe kani iko huko juu kabisa. Hiyo nayo ilikuwa juu sana. Mwewe hiyo ni kitu kingine sio ya kawaida. Kuna mapepo hapa juu. Ephesians chapter number 6 verse 12, read for us. Kuna vitu zinakaa hapa juu. Sasa ukiwa huko wewe ni nafsi, na inatakana twende tukutane na Mungu ambaye ameshinda hizo nafsi zingine zote zenye tunaziona hapa juu. Ephesians 6:12 inasemaje? Oh my God.
Ephesians 6:12.
Yes.
For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
Yes. In the heavenly realm we are wrestling. Tuko tunapigana vita katika ulimwengu wa mapepo. Na sasa vita hivi lazima tupigane vizuri. Ndiposa ninarudi katika Paulo anamaliza mwendo, anasema mwendo nimemaliza na vita nimepigana vizuri. Yaweza kuwa unapigana vita lakini unapigana vita vibaya.
Ndio unaona wengine wanasema, sisi hatukuambia Amerika aanze vita, manchi zingine jitoa. Akiita kuja mnisaidie, wanasema, wewe maliza vile ulia. Ambia jirani yako, wewe vile unaanzaga vita ingine, Mungu hayuko kwa hiyo vita. Vijana, kuna vita unaweza amusha. Kama una nafasi ya kukimbilia, usiamushenge vita. Mimi tu nilikuwa nikiwa mahali bageni na vita imeamuka, ninajichua kujichocha, naweza sema sasa naua mtu mnishike. Baada nawaambia naweka huyo jamaa ngumi, alafu ninaamuka mbio nasema acha nikuje na panga. Sasa huyo amesimama ati anangoja panga. Mimi nitakuwa town napita naenda. Nirudi waniue. Na wewe unaamushanga vita, unapigana yenye umeshindwa hata wakuuia hapo. So kuna watu wameuawa spiritually, premature spiritually kwa sababu waliamusha vita yenye hawakuweza. Until you understand the spiritual truth, you know the word of God and the content you eat. Nikawaambia msiwe rahisi rahisi kukula kula. Kuna watu wengine nilikuja nikagundua, mimi nikikuombea na uende uchukue maji ya mtu mwingine, mimi nakwambia umejiua. Masinde nitakuwa nimekuua because nikikuwekea mkono hivi ndio ninakumaliza. Usiwahi enda ukaombewa na mchungaji mwingine na mimi nakuja hapa na kuombea, hiyo ni kifo tunakuletea. You need to discern and understand spiritual warfare of truth. Kama ni mimi mkono lazima ikuwe moja. Biblia inasema msiwe rahisi kuwekewa mikono na kila mtu. Because umewekewa mkono na huyo, umenunua picha yake na mafuta umekuja nayo. Na mimi nakuja hapa nasema Baba katika jina la Yesu. Sasa mahali wanauza mafuta na mimi siuzi, mafuta yako iko kwa nyumba ina Halo, walisema kuna gari inawekwa maji na kuna gari inawekwa nini? Mafuta. Lakini zote ni magari. Kuna moja itaenda na ingine itasima. Bwana Yesu asifiwe. So lazima uelewe vita vya kiroho vya kweli vinavyopiganwa. Hata haya mambo tunayaona katika kimwili, lazima tuelewe. Watu wengi leo hii wamekufa katika mambo yao, iwe ya kimwili ama ya kiroho, ni kwa sababu hawakuelewa vita wanavyopigana. We need God to help us to have the spirit of discernment. And there are people that are doing it by the spirit of man. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah. So I have come to discover there are some kinds of spirits. Kuna maroho kadhaa ambazo sio roho wa Mungu na pia inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have the spirit that they can even tell you. Naweza kuambia hata mambo yako lakini sio roho wa Mungu. How will you know? Ati mtu tu kukuambia umewahi kupoteza ati Lord, let me come there. Number one, you write this down. The areas and je, utajuaje huyu roho wa Mungu? Number one, the first area. The first area. Kuna roho hizi za kwanza. Hallelujah. Spiritual truth, the enemy will always keep you on toes. Amen.
Amen.
To defeat you for what you love. Not everything that feels spiritual is from God. The enemy can imitate God. The enemy can imitate God.
God.
You need to understand. Hata mapepo inaweza, walisema ati shetani amekuja kama malaika wa nuru. Anaweza kuja. That's why sometimes you need to be very, ukifanya na mtu, ukifanya kitu kama yenye Diamond wanafanya na wewe uko hapa, chunga sana isikupeleke huko. Yaani kuna vitu usiende sana. Because you are imitating something. You need to have boundaries. Limit. So anasema hapa lazima uelewe roho wa Mungu. Kuna mambo ingine usiseme. Na nilikwambia mambo ingine mtu akikuja hapa kukuambia kuhusu kanisa na wewe umekuja kanisa, wachana naye. Huyo mtu anataka kukuua. Hii tunataka kwenda upande mwingine. Inatakana stories zingine unapigia nje ya kanisa na unamwambia hiyo topic kwa mambo ya church toa. Kwa sababu gani? Atakuua. Praise the living God.
Amen.
So number one, you need to understand kuna maroho ambazo zinafanya kazi ambazo sio za Mungu, na hizo roho ndio zimejichanganya mpaka zimefanya watu kutokuelewa mahali wako na wanaenda wapi, Watu ni kama wamechanganyikiwa. Lakini Biblia anasema roho wa Mungu sio roho wa machafuko. Lazima akuelekeze, atakwambia this is what you need to do. Ukiona roho mwenye hawezi kukukumbusha maombi, ukiona roho mwenye unalala tu, ukiona roho mwenye unaweza fanya tu bila kukumbusha mambo ya Mungu, that's a very dangerous spirit. Na ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's see the spirit of religion. Number one is the spirit of religion. The spirit of religion, it sounds so good, but produces shame. God only looks for the heart, not body. Ukitaka kujua huyu mtu ana roho ya udini, anaweza tafuta kitambaa afunge, atafute mavazi yake anyoroshe, mpaka aandike majina ya Mungu kwa hiyo mavazi yake akitembea. Hamjawahi ona vitu kama hizo? It is called a spirit of religion. You are just, Yesu akasema, enyi wanafiki mnaosha kikombe nje, lakini ndani ni mbaya. Roho ya religion inakwambianga vile una look outside, vile una look posture, but ndani you are not the person outside. The Bible says we need to be the way we are outside, we are also inside. So roho ya religion inakwambianga vile outward you look. Ukiona mtu, many people, many Christians, they look outward. Let us not walk by sight, but let us walk by what? By faith. Because faith is a substance. It's something you cannot see by your eyes. It is inside. You believe it. Because the Bible says when you believe in the word of God, that's faith. And you cannot faith by eyes. You believe and you hope for it. Praise the living God.
Amen.
So the first spirit that is killing many people is called the spirit of religion. It has its own traditions. Iko na traditionality. Ni unaweza vaa hivi, hii ndio nguo ya Jumapili. Kama ni sadaka natoanga tu ka 50, hata nikiwa na 1000 mpaka niende nitafute change, ning'oe, nitoe 150 yangu kama kawaida. Am I talking to somebody? Roho ya ukawaida. Hiyo ndio religion na ni roho. Na kweli umetoa sadaka, lakini kwa nini ulikuwa na 500? Kwa nini leo usiseme tu 500 iende yote, uvunje protocol? Praise the living God.
Amen.
It's a spirit. Wakati unafanya vitu zinakuwa za kawaida kwa Mungu wako, zinakuwa sawa, unafananisha, unafanya vitu vinakuwa vya kawaida. Yaani vile ulikuwa unakujanga saa 5 haujawahi badilisha. Na hakuna kitu imekufinya. Vile ulikuwa unafanya kitu fulani, you are just the same. Hiyo inaitwanga religion spirit. Hiyo Mungu hawezi akakuja. Hawezi ukaomba mpaka tukusukume, mpaka tukuongoze, na we ni mtu mzima. Roho. So the Bible says a religious person is very dangerous. Ndio unaona Yesu alikuwa na deal na religious. Na religious sio mtu wa nje, hata wewe unaweza anza religion yako. Kuna mtu kipindi iwezi mpita, hata kama ni hiyo siku ya maombi, afadhali aone kipindi maombi ibaki. It's called religion. Na ni roho, it's a spirit of religion. Inakwambia kwanza, inakuconvict wewe uko sawa. Amen?
Amen.
Tell your neighbor, apostle is not arguing. He's just making, he's kind, yani, sipigi kelele, I'm just making things right. Hallelujah.
Amen.
I'm just making things
Right.
I'm not arguing. I'm just making things right. The spirit of religion will make you comfortable. Will make you to feel that whatever you are doing, you are okay. Iko na hiyo contentment. Na ni contentment yako.
Sio ya Mungu. Praise the living God.
Amen.
The spirit of religion, it has eaten many children of God. It has taken away the spirit of God. It kills your joy and zeal for God. Missing church is not a problem to you. When we tell you where you are, you don't want to tell us where you are. When we tell you now we are doing this, you are not part of it. And it won't hurt you. You don't have a pattern of the kingdom of God. That is the spirit of religion. You don't care. If today we close the door, you are just comfortable. You'll find another church and go. And it will not disturb you. It's like a woman, when you are divorced, immediately we see you with another man. Am I talking to someone? When you are a youth, you miss this boyfriend within a minute, unatuambia nimepata mwingine. Kwani ulikuwa unaketea aje? That is a religious spirit I'm talking about. A religion spirit is a spirit that works in condemnation. You feel you are condemned by yourself. It kills the zeal of God. Inaua ile utaua na hamu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona John 16 hiyo anasema lazima utambue roho wa kweli wa Mungu. Mungu akupe roho wake wa kweli kwa jina la Yesu. Vijana, Mungu akupe roho wa kweli. Mahali ulipo tu unakaa unasema, hey, what am I doing here? I'm not supposed to. This time, where are people? I need to be somewhere. You are just convicted. The seal of God inakuchoma choma. Eh? If you miss the fellowship, you kneel down and pray and say, God, I've come late from job now. Remember, I was supposed to be somewhere. The seal of God. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. When the blood of Jesus is mentioned wherever you are, the enemy will pass over you. The demons will pass over you. When you pray and make prayers, the time the devil never expected you to pray, the devil will flee. The Bible says, resist the devil and he will flee. It's about resisting. It's not about even chasing the demon. It is resisting. Some of the temptations, when you pray, the Bible says Jesus told them, if you pray, you will not enter into temptations. It's only prayer that can divert a boyfriend who is coming to impregnate you. Then simu inazima na wewe unaenda hivi. Ni kuepa, ni maombi yenye uliomba, my friend. Someone who is going to take your miserable life into misery. Yeah? Misery. Misery ni miserable ama whatever you hear. Yeah? To do your life. Someone is coming to con you. You take a loan, you give to someone. Then within a very short time, anakuambia unajua nimepata mwingine. Sasa wewe unatafuta acid kama huyo mwenye anatafuta hata kukumaki. Labda wewe ndio unatafutwa na acid. Pray! Acid ipitie pande ile. Say, Lord Jesus, remember me.
Remember me.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord cover you with his precious blood.
Amen.
Nani anajua kuna mtu anamtafuta na acid hapa? Si hii maombi ndio iko inafanya acid iko inapitia pipeline na wewe uko hapa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. So every time the spirit of religion inafanyanga mtu anakuanga inaua siri ya Mungu. Inaua ile, yani kuna kitu ikusumbui concerning the things of God. Ukiona vitu za Mungu zinaanza kufa kufa ndani mwako, unajua hapa udini imeniingia. Udini imeniingia. Spiritual warfare of truth. Lazima roho wa kweli atakwambia, my friend, you are You are wrong. You are going back. You need to say sorry. Amen.
Amen.
Wale watu ambao mmekosea watu na huwezi enda kutafuta mtu ati unasema tutasameheana mbinguni, my friend. Hata mimi niko na by the way, huyu pastor wenu aje niwaambie, anaombanga msamaha kila siku. Am I a fool? Am I a fool? Have I lost my hand when I say sorry to you? Or there's something that has been written in my back that people say, this pastor always says sorry to people. The Bible says, and that's why the Bible says, if the hand will have to lose, the hand will make you not to enter into the kingdom of heaven. That is what he was saying. Those are the kinds of the things. You become a victim for what you have not done. Then now the Lord will make you greater. Those are the people that will receive the rewards, and the grounds will be crowned to you. So about the kingdom is something very, I don't understand. Sometimes I don't understand. Sometimes I don't understand. But I pray that may God give you the spirit of truth so that you will understand such a things. Those are the kingdom values. They have no limits. Yesterday I was sharing with your mama here, and I was talking to her. I said, now, I've come to realize there is no perfect marriage. Only the perfect marriage will be found in heaven. Because always we have mistakes. It is full of tolerance only and whatever, and repentance and respect and whatever. Because you find, are you looking for the perfect person? I'm the worst of them. If women are looking, if today apostle become your husband, utarudi kwa kwenye umetoka mbio. Because mimi nitakunyorosha hata bila makosa. Juu nitakuuliza kitu na umenyamaza. Ukifika unakula kofi. So afadhali ukae penye huko hapo vile hapo mtumishi alisema kaa hapo tu. Hello. Hello. May the Lord redeem us. May God give you the spirit of truth to understand even what kind of the messages you are being polluted by yourself. You are seeing people and the religious things. Every video of yours, people, our children are dancing here. Kuna watu wako na hiyo simu hawajawahi ingia kwa YouTube yetu ya subscription ya Kisima. Unapata tu watu wengine wana subscribe. Wewe mwenye uko hapa ati ndio mtoto wa Kisima, hauja subscribe hiyo kitu. Unapitanga tu. Mahubiri hautaki kusikia yetu. Sasa umekunywa ingine, sasa ukikaa hapo ukiona apostle, sasa unaniquote tu, alihubiri, it was the thy. Angesema the though. Sababu umekunywa ya watu wengine. Paulo anasema mnifuate mimi kama nimefuata Kristo. You know, I'm the only pastor that will stand before God. Hata kama sijui nitachomwa ama sitachomwa, God knows. Lakini kuna hesabu. Unajua wachungaji watachomwa kando. Juu lazima upeane hesabu yako. Hata kama pastor wako ni mlevi, atapeana hesabu amalize, ndio sasa yake aende aambiwe ya huko. So mjue nitaenda na wewe mpaka dakika ya mwisho. Hata kama nitachomwa mpaka nikupeane kwanza. Wewe unachomwa huku na mimi nachomwa huku. Vijana, nitakupeleka mpaka penye vitabu inaitwa nipeane majina. Hallelujah. Si kila mtu atapeleka kondoo zake. Si kondoo utapeleka kwa, si nitakupeleka. So hakunaga kusema hata mkiona pastor amelewa nini, yeye na kondoo zake mpaka afikishe. Ndio sasa hatima yake aambiwe sasa, mchungaji na wewe enda pande hii. Sasa kuna malaika anaitwa Mikael, yeye ndiye akakua wewe wachungaji. Hallelujah.
Amen.
May God give you the spirit of truth and the discernment to understand where you are and what you need to supposed to do.
Amen.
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 Usikuwe tu mtu wa kawaida. Usifanane tu mtu wa dini ati leo tu ndio unaweza toka na kitambaa ya white na ufukuze pepo. Unakuwako tu tofauti. Kuna Kuna wakati tu inatakana tu ukae tu roho useme mwaka huu ni wa kusamehe watu. Mtu anakufanyia mabaya unamsamehe. Anakufanyia yani kila mabaya tu yani mwaka wa kusamehe, because Biblia inasema kutakuwa na wakati wa kusamehe na wakati wa kutokusamehe na wakati. Sasa wewe hauna hiyo timeline. Inatakana ikuwe na season, eh? Season, time and season for everything. Kuna season inatakana tu ukule na uvae smart. Eh? Juzi tulikuwa hapa nikaambia Shosh, mimi sifungi, mwende mniletee chakula hapa. Wachungaji tulikula hapa, wachungaji walikula mpaka wakashiba. Tukasema hii ni mwaka ya kukula. Na nikaambia Shosh, nyie endeni na Pastor Milka mfunge. Walitoka hapa kama sijui walikasirika kama niliwaambia wasikule, endeni wafunge because hallelujah.
Amen.
Under the sun there is time and season. There are times you need to release people. You just let them go, let them go, let them go. Unaenda paka miezi 6, unajipea period. Una release watu. Paka mtu anakuja kwambia hii paka hii, unasema yote. Hata una extend iko miezi 10. Alafu kuna time unakuja unaambia Mungu, hapa naweka mpaka. Kuna watu mimi niachilia kama mchungaji, lakini nilichora nini? Laini. But ukinipata na huyo mtu tutasalamia. Sasa wewe ukiona huyo mtu mimi nitamhug kama Judas Iscariot mpaka nimbusu. Si ati huyo mtu nikimbusu ati apostle tena anataka kurudiana na huyu mtu. Hapana. Yaani kuonyesha boundary. Si Yesu alikisiana na Yuda. Eh? Na nakutuma leo Yuda wako na kuombea mkutani, na nitasema mtu awapike picha vile mnabusiana. Ndio tutajua sasa the spirit of truth iko ndani yako. Kama ni season ya kuna watu hapa season ya kufuta ma ex, uko na ex mtu wa zamani, mtu alikukosea miaka hiyo na bado unaweka namba yake, unangojanga tu yani vile utakuja kulipua huyo mtu. Uone tu aka anafanya harusi, una time tu siku ya harusi vile utajitokeza, unamfuatanga tu. Yaani kama ni saa 6 ya usiku watu wako kwa maombi, lakini wewe uko kwa patrol. Unaenda tu kwa inbox zake na outbox, unatokako unaingia, unaingilia kwa Google. Why do you want to kill people? By the way, nani huwa anafuata mtu hapa? Na kuombea kwa jina la Yesu, roho ukweli akuingie, uachane na watu. Let it go. Amen. The second spirit that is killing children of God is the spirit of familiar spirit.
Amen.
Okay, the spirit of religion. Somebody read for me. Ndio nimalize. 16:16, Acts chapter number 16 from verse 16 to 22. Read for me. The spirit of religion. Kuna kitu Paulo pia alienda akakutana na roho ya udini. Watu walikuwa wanaabudu. Unajua roho ya udini? Eh? By the way, ukitaka kujua tunaabudu Mungu tofauti, Eh? Enda kwa Juliana utapata ako na mafuta na picha ya mtu ambaye sio yangu saa hii. Lakini tuko na yeye hapa. Lakini ni example tu nimesema, kwa sababu Juliana ni kiongozi. Nikikufanyia kwa wewe utarudi hapa. Nani ana kalenda ya mtu hapa ambaye hata si ya Kisima? Hiyo ndio spirit of religion. Sasa Paulo alipatana na hii kitu. Soma Acts 16 inasemaje?
Acts 16:16.
Eh?
Once when we were going to the place of prayer, we were met by a female slave who had a spirit by which she predicted the future.
Yes.
She earned a great deal of money for her owners by fortune telling.
Yes.
She followed Paul and the rest of us, shouting, "These men are servants of the Most High God, who are telling you the way to be saved." She kept this up for many days. Finally, Paul became so annoyed that he turned around and said to the spirit, "In the name of Jesus Christ, I command you to come out of her." At that moment, the spirit left her.
Endelea, endelea.
When her owners realized that their hope of making money was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the marketplace to face the authorities. They brought them before the magistrates and said, "These men are Jews and are throwing our city into an uproar by advocating customs unlawful for us Romans to accept or practice." The crowd joined in the attack against Paul and Silas, and the magistrates ordered them to be stripped and beaten with rods. After they had been severely flogged, they were thrown into prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks.
Praise the living God.
Amen.
I don't know if that was the really. Umesoma Acts chapter
16:16.
16?
16.
16, 16. But there is a place ambayo Paul was passing in that kuendelea sijui 25 hapo inasema when Paul was passing, that lady wakimfuatisha wakakutana na kasichana kanaongelea. Unaona watu hao walikuwa kwa kanisa, but kasichana kalikuwa na hiyo spirit ambao walikuwa wamekaweka ndani mwake na kalikuwa kanatabiri. Kuna watu wameenda wakanunua majini zinaingizwa ndani ya watu, watu wanaanguka, watu wanatabiri vitu, mnafikiri ni roho wa Bwana na ziko kanisani. So Paulo hiyo kitu ikawa inamzungusha, wakimfuata wanasema these are the men of God, these are the men of God. Hiyo spirit ikawa inaongea. The Bible says he rebuked it. Alafu ukiendelea mbele inasema Paulo alipopita, I think Arubasa, may God help me. The Bible says akaona katika makanisa zao wameandika Mungu ilikuwa imejaa, yani aliingia katika mji wa Efeso na akapata miungu zilikuwa mingi sana. Wacha nikwambie, Mungu wa kanisa lingine sio wa Kisima hii. Let me tell you. And the man of God is here, he can assure, he can give you. Unaona vile Mungu mwenye tunaabudu hapa. Mtu asikudanganya ati Mungu ni mmoja anaabudiwa pale. Kuna watu wanaabudu roho za watu, sio Mungu. Unaona mimi najaribu kukuelekeza kwa Kristo, lakini kuna watu watasema Mungu wa Masinde, Mungu wa Masinde. Kuna mtu haka anaomba baba wa Masinde. Sasa tachako mwingine kwa mind yako baba wa, hata utasikia mtu mwingine atakwambia mimi sitaki huyo Mungu wako. Unaona? Hataki kukupeleka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anataka kujipeleka kwake. So whenever somebody throws attention to him, not to Christ, the Bible says, we are here to be drawn to Christ, not to man. So when we become drawn to men, it becomes a tradition. It becomes a religion. That's why I want you to worship God. I want you to see God. I want you to see the presence of God. I want you to see the power and the Spirit of God upon your life. Not the spirit of man, not me. I no longer live, it is Christ that liveth in me. You no longer live, it's Christ. The Bible says, when the Spirit of truth shall come, and you shall know the truth, and the truth shall set you free. Praise the living God.
Amen.
That's why you need to be prayerful. Whenever you come here, for those who are coming here in the morning, and if you have God given you the spirit of intercessory, come here in the morning, pray. 30 minutes, walk with the microphone. Pray, don't wait. Na kama unaweza enda lisali moja, omba. It's only you have only one day to serve your God. Only one day. Toka usiku na wenye hauna pesa ya kutosha, tembea na mguu pandienge mbele. Haleluya. Na usiingie ingie kwa makanisa za watu. Utakutana na kanisa yenye ni mtu ako pale anahubiriwa na nyinyi mnafikiri ni Mungu. Alafu unakuja hapa utatukausha. That's why kwa nini naombeanga watu kama vijana wetu mkitaka kwenda lazima niwaombee. Why? Mnaweza toka na roho hapa ya kuja kusambaratisha wengine hapa. Mnaenda mnakunywa hiyo roho, mkikuja na vitu zenu zinakauka.
Kuna watu hawafurahii vile mna dance hivyo. So we must protect you, and also you must have that zealous of coming, you pray. Usiingie tu kwa kikundi. Ukiingia kama watu wako wana worship hapa na pengine utakuwa na time nzuri na Mungu, hata usikuje ushike hii microphone, utakausha watu. Kwa sababu gani? Watu hawa wamekuwa katika maombi na wewe hujakuwa. So usione ni kawaida. Ukifanya kawaida unaweza kujiua hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, kama huwezi kuingia kwa wenzako ukaomba na wao, give them time, let them perform. Utaperform next. Have that fear and trembling. Usijiue, unaweza ua kitu yenye iko kwako. Mungu anaweza kukasirikia. Mungu si tu ati unakuja kuja tu hivyo. Anasema yeye ni Mungu wa wivu. Number two, let me go straight. It is called familiar spirit. This is a spirit whereby people think is a spirit of God. Familiar spirit is a spirit that will always tell you of the past. The Bible says here, I was showing your mother here, and Pastor was saying, I was coming to teach about dwelling on the past. Isaiah 43:18, I was showing her. I said, now this man is in the spirit here. Do not dwell on the past. Kila roho inakwambianga tu mambo ya zamani. Hiyo roho jichunge nayo. Ukitaka kwenda mbali, usikumbuke ukiwa Kisima hapa, usikumbukenge mambo ya jana. Ndiyo ni mazito, ni machungu, lakini ukiweka itakufunga. Familiar spirit will tell you. Ukienda kwa mtu, umaiona kwa mganga unaenda, na huko unajua anakuambia ukweli. Umewahi kunywa pombe? Na kweli tulikunywa mpaka machupa zilikuwa zimejaa za Tusker, tukaenda tukauza. Yes, mtumishi. Nataka muone hiyo spirit. Unajua iko inasema ukweli. Umewahi wako alafu inaona kama na kweli kama hatujajua Mungu, si unaona kufukuza. Haya. Ndio mtumishi. Yaani inakuambia tu vitu za zamani. Wanakuja kwa Justina. Umewahi kwako na nguo nyekundu na ikapotea. Siwezi wako hapa pipeline na nini wanaiba kama nguo. Hawezi kuambia ya kesho, anakuambia tu yenye ilipi. Na unajua ni ukweli haka anasema. It is called familiar spirit. It will only operate on the past tense. The Bible says in Isaiah 43:18, do not dwell on the past. I, the Lord, I want to do something new. I, the Lord, will make a way where seemeth no way. In the wilderness, I will make rivers to flow. Hallelujah.
Amen.
The spirit of the familiarity will ever let you always to remember the past. Kuna mtu haka hapa anakumbukanga tu vile alikosewa na fulani. Ukikaa hivyo huwezi pewa kitu cha mbele. Let us forget the past and move on, because the Bible says this devil is roaring like a lion and is looking to devour what is in you. I pray that may God walk go with you so that you dwell not on the past, and God raise you so that you go on another level. Hallelujah.
Amen.
Inaitwa familiar. In the book of 1 Samuel chapter number 28, read for me from verse 7. Uone familiar spirit vile ilifanya kazi mahali. Hiyo inauanga mtu. Unaona ukitabiriwanga hiyo vitu ya oh? Ata oh, uliwahi ota unaanguka kwa shimo. Tunaotanga ndoto hata paka ya kupanda ndege kwa tuliwahi ota. Keram.
First Samuel 28 verse 7.
Yeah. Yes.
The Bible says, Then said Saul unto his servants, Seek me a woman that has a familiar spirit, that I may go to her and inquire of her. And his servants said to him, Behold, there is a woman that has a familiar spirit at Endor.
Kuna watu wanatumianga roho za watu wenye walikufa. Amen.
Ukiona mtu anakuambianga tu mambo ya zamani zamani nini, hao watu wanatumiaga roho za watu wenye walikufa. Watu wenye walikufa wanaamushwa usiku, anaanza kukuambia uliwahi poteza yako pesa. Si pesa tumekoniwa. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe. May the Lord arise and let your enemies depart. They will come in seven directions, but the Lord, they will come in one direction, but the Lord will make them to depart and run in seven directions. This is the time when you know your God. The Bible says, when we know, they shall know their God, they shall do exploits. Utakapojua Mungu wako utafanya milipuko. Ukiona milipuko haifanyi, hujajua huyu Mungu vizuri. Vijana, mjue Mungu. Wale unaona, chochea sana na linda sana ulicho nacho. Wale vijana mnajua ulipewa nafasi kufanya. If you cannot do, wakati tsunami itakuja my friend, sijui utatokea wapi. Maana hata na mimi poso niko najaribu, maana tsunami yangu pia hii, hata mimi najikaza. Nikikuhubiria hivi, hata mimi najikaza yangu. Amen.
Amen.
So familiar spirit, ukikaanga kila wakati vitu za zamani zinakukujia, hautaki kuona za mbele. Amen. Hapo tsunami itakupata. Familiar spirit, ukienda mahali unasikia watu wanatabiriwa mambo ya zamani. Kuna juzi mwingine akatabiriwa kama hello. Ati una vile ulienda nyumbani juzi uliona nyoka ya green kwa fence. Sisi manyoka saa hii kwanza, hata saa hii twende saa hii sio kimau uone. Pika pika tu nyasi, vile nyasi ziko hivi zimezaana. Alafu mtu akanakutabiri. Vitu kama hivyo inatakikana uondoe, na macho yako isiangalienge watu kama hawa. Hata kama wanasema ukweli, those are familiar spirits. The Bible says, the Lord, I have good things, good thought over you. Mtu anakuhatarisha. Ati naona mtu mwenye alikufa amesimama nyuma yako. Sasa saa zingine unatembea tu unaangalia fulani. Yaani unakuwa na uoga, mtu anakutisha mpaka roho. Hey. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Another spirit is called the spirit of delusion. Amen. Hallelujah.
Amen.
The spirit of the familiar inatumianga using dead people spirit. The spirit of delusion always, always, even if you are wrong, it has no conviction. It tells you you are always okay and God understands. Amen. Spirit of delusion is like a deception. Eh? Can I use that one? Delusion is deception. What is deception? Eh? Si ni kudanganya ama uongo, udanganyifu. Bwana ananiambia hiyo ndoa sio yako. Mimi nakwambia wanaume ni wachache. Wanaume ni wachache. Mela, unasikia vile niko nakwambia? Achilia huyo uone. Tena mwenye atachukua ni yule mwenye unatembeaga na yeye karibu. Unaona huyu mama mnono huyu, mwenye anatokanga kila asubuhi akikufanyia mkono, huyo ndiye anakumaliza. Area gani haina wa mama wanono weusi jameni? Shosh, area kwako hiyo kwanza watu wamekula vitu, wamekula mandazi hapo area kwako, watu wazito wanakosekana hiyo area kwako shosh.
Ukikata kona wako, ukipinduka hivi, sasa unakosana na majirani kwa sababu spirit of deception, roho ya udanganyifu, roho ya kuangalia macho, na unaamua huyu ndiye ananiroka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimeishi kwa plot zingine. Unajua wewe mwenyewe umepatikana, wale wajaishi kwa kijiji hujajua, lakini mimi nimeishi kwa kijiji. Sometimes you need to be proud of yourself. Thank God the way you are. Ambia Mungu asante, asante kunipa kibarua. Vijana, ambia Mungu asante kwa kunipa uzima. Ambia Mungu asante. Be contented, walk in contentment. Don't listen to the deception spirits. The more you listen to those spirits, that mtu aka anatabiriwa, wanamwambia vitu zenye hakuna. Na zingine wacha niwaambie. Zingine ni wewe mwenyewe ndio hata umesema hapo kwa mlango. Sasa ukisema hapo wamequote. Umetoka wapi? Western. Unaitwa nani? Jael Mutoka. Shida yako ni nini? Kazi, ndoa, maisha. Kazi ulifanya, walinifuta. Oh. Ndoa ni nini? Mzee ameoa bibi mwingine. Good. Wanapitisha hiyo karatasi mpaka kwa watumishi. Juu sasa watu wanapenda deception, watatabiri yako tu wanakuangalia. Sasa kuna CCTV pale imeonyesha ukikuja. The Lord is telling me someone entered into your marriage. I cannot see. I see kuna kazi hii kazi. Oh, makataraba. Shetani ashindwe. Ukiwa kwa TV unaangalianga hiyo vitu, hiyo roho ndio imekufanya hujabarikiwa. Because you are listening, you are eating, your eyes is there, is the word. The more you listen to those things, you see and you listen, they enter into your heart. Mungu hawezi kukubariki. That is the wrong diet you are eating. It is called deception and delusion. When the Eve only listened to the snake, that was the end. So ukiwa saa hii, sisi tunahubiri hapa, tunapiga vijana wanaimba hapa kubamba, ndio hiyo juzi wamekuwa mpaka KTN, hata kulike, hata kufollow watoto wetu. Tusipojijenga sisi wenyewe hatutabarikiwa. Illusion spirit inakufanya you cannot be convicted of your own. Unaona watu wengine ni sawa kuliko we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Say, I am fearfully and wonderfully made. We unasoma tu neno, tunakuombea free, tunaimba hapa free, na utaki mpaka unataka ukue yani mpaka uoneko something deception kidogo. Situfunge hiyo milango kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nafunga kila milango. Yeah, close those doors. Let me tell you, either you serve God or mammon. You cannot serve God and mammon. What is a mammon? It's a deception spirit. Spirit that is not of God. Ama ati sasa ati nikivaa hiyo kanzu sasa ati vile sasa waliniordain sasa nikivaa hiyo kanzu ati ndio upako. Hiyo ni matambara hiyo, my friend. Wacha nikwambie, hiyo ni matambara. Hey. Hata mna tangu nikuwa ordained hata hiyo nguo mnaonanga ninavaa mara ngapi? Hello? It is the heart. Samueli akaambiwa, I the Lord looks at the heart. Naweza vaa hiyo kitu ni sawa, but my heart is not right with God. To spirit. The last one. I finish. The spirit of divination. Say spirit of divination. Okay, there is something I misquoted here and then I have now understood. Diviner. This will tell you all your inner secrets you are suffering in life, but cannot give you the answer or a solution. Amen. Nilisema familia inakwambia past. Nikasema delusion inakudanganya, inakukosanisha mpaka na majirani. Wanakuambia mama yako ni mchawi.
Kuna watu wamekataa mama zao kwa sababu ati mama yake ndiye amemfunga. Kuna watu wamekataa baba zao, lakini ni ujanja wa kimapepo. Kuna watu wameua ndoa, ati huyu ndoa sio yako. No. Kuachana tu watu wanaweza achana, lakini mtu asisema ati ndoa sio ya mtu. Na ndio nafurahianga Yesu alisema huko mbinguni hakuna kuzaa, hakuna kusema huyu ni mtoto wa fulani, hakuna. Unajua, yani aliona mbele, alijua kutakuwa na watu watachapana kwa keti, mchungaji. Because mtu anasema huyu ulichukua bibi yangu. Tunaona tu bishop ameshika pastor mwingine. Sasa akawaambia huko tukifika hakuna bibi ya mtu huko, hakuna njaa, hakuna kusema hii, hakuna kusema hii. Hiyo vitu zote ni takataka ya wapi? Hapa. Sasa sisi tuinue macho yetu tuangalie mambo yaliyo juu. That's why nawaambianga mkikuja kanisani hakuna kusema hii ni ya hapana. Hapa sisi wote ni watoto wa Mungu aliye juu. Sisi wote ni mabibi wa Yesu. Atakuja kuoa, harusi kubwa, tarumbeta italia, tunanyakuliwa, tunaolewa, tunaenda mahali beautiful city, New Jerusalem. Ndugu yangu juzi amesema ati anataka ajaribu, anataka kuhepa aende aishi Jerusalem. So ati wakati Yesu anakuja ampate hapo. Yaani watu wanafikiria vitu zingine mpaka nashangaa. Nikamwambia Jerusalem yako hata we mwenyewe unaweza tengeneza hapo. Sasa yani na alikuwa amekunywa pombe akasema, oh, nimekundua. Sasa nikienda Jerusalem wakati wanakuja mimi hapo ninaenda nitawaacha. Okay, ako na idea mzuri vile anasema, unaona ni point, lakini sio hivyo vile anafikiria. Hallelujah. The spirit of divination will tell you your secret, will tell you your inner problems, will tell you what you are passing through, you will tell you the problem, but it will not solve the problem. Diviners, diviner, hawamalizangi shida. Kwanza ndio wanakuongezea nini? Shida. Unaona kitu yenye anakuambia ni ya ukweli kabisa. Ni ya ukweli. Atakwambia vile unaumia, vile uko unang'ang'ana na watoto, vile unateseka na kazi, vile uko unapitia maisha magumu, vile pesa ni kidogo, vile mtu amefunga pesa yako, anasema, lakini hawatoingi suluhisho. They are called diviners. They only speak about the problems, but they cannot transform your life. They cannot bring solution to your life. They cannot give direction of life. They cannot bring any answers. They are called divine. Nasikia mtu anatoka huko, anaona, anaona, anaona. Kama Waluhya anasema alola, alola, abona, alola, alola. Mundu ya alola. Sawa, alola, wapi suluhisho? Wapi suluhisho? That's the spirit that is killing men and women of God. People can tell you your problems, but they are not solving. They cannot solve. Diviners cannot solve. Anybody who tells, you know, Jesus was coming to a problem. The Bible says a woman of the issue of the blood. The Bible says, she said in her heart, if I go and touch the hem of her garment, of his garment. And the Bible says, when she came and touched the hem of Jesus, immediately, the problem, trust God today that touch the hem of Jesus and your problem will be faded away. Hallelujah. May the Lord make you greater. May the Lord solve your problem. May Jesus himself be your prophet. May the Lord come and rescue you from today in Jesus' name. Stand up on your feet in Jesus' name. Oh, just raise up your hands and pray and pray. I want somebody to pray. The Bible says there are so many spirits, but the Bible says there is a spirit that God will send. He said, I will pour the spirit in Joel chapter number 2. He said, I'll pour in the last days, I will pour my spirit upon the people and the children and the children and the sons and daughters. People will prophesy. Men shall see, shall have dreams. And children, you need to have visions. You need to see the future. You have the future. You are the pillar of this church. Young men, when I sing like this, I want somebody to come and catch up the way I do. Mtu akuja, nani huyu ako ready? Aseme vile apostle huwa anaimba akirukaruka hivi.
Binti mgani anaweza chukua hiyo mic na akimbie na mama mgani anaweza sema leo hii naamua? Mungu anaangalianga chenye kiko tayari. Are you ready so that he can do what he want to do? The Bible says, if you know God, you shall do exploits. Who is ready? An exploit cannot be done to an idle vessel. God is looking somebody. God, the Bible says, his eyes are looking and searching the heart that is ready in Jesus' name. Oh, yes, Lord. Oh, I surrender my soul to you, Lord. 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 The Lord who cares, I surrender my soul to you, Lord. The Lord who cares, I surrender my soul to you, Lord. The Lord who cares, I surrender my soul to you, Lord. The Lord, I surrender my soul to you, Lord.
The Lord who cares.
I surrender.
I surrender
Inua mikono yako to you, Lord.
The Lord who cares.
The Lord who cares, I surrender my soul to you, Lord.
The Lord who cares.
You are my Savior. Hiyo mikono Bwana naitabiria. Hiyo mikono haitakutana na diviners. Hiyo mikono haitakutana na deception. Hiyo mikono haitakutana na familiar spirits. Hiyo mikono Baba haitakutana na religion. Baba, ni watoto wako Yesu. Wamwagie roho wako, wafunike. Baba, waponye. Baba, wazingire. Baba, wafunike kwa damu yako. Baba, waongoze. Natabiri afya, natabiri uzima, natabiri uhai, natabiri kibali, natabiri kuinuliwa tena. Natabiri Baba uwatende mema. Asante Yesu. Acha mioyo zao zijulikane kwako, wasiwahi kosa, wasiwahi lemewa, wasiwahi finyiliwa, wasiwahi ng'ang'ana, wasiwahi kosa Baba, wasiwahi lala njaa, wasiwahi ombaomba. Baba, wafungulie milango na madirisha wiki hili Baba na juma hili Baba, wewe wajua Baba mfalme, we mbingu ni yako, ukaonyeshe mvua, watembee katika mbingu iliyofunguliwa. Ambao hana kazi Bwana watendee. Baba, wewe ni mwaminifu Bwana, inua vijana wetu Bwana, taa zao hazitazimika. Hawa pindi Jehova, hawa vijana, hawa wazee, wazee wasiwahi kosa mifuko yao ili walishe watoto wao. Wamama wasiwahi kosa chakula, kabati zao zijae, watoto wao wasiombeombe. Nakataa kila magonjwa, nakemea kila nguvu za giza, tunapinga kila mazungumzo mabaya, kila sauti zinazonena kinyume. Baba, tunakataa sauti za wachawi, sauti za waganga, sauti za watu waliokufa wanaowakujia na kuwanyonga, kila ndoto mbaya ya kukimbizwa na usiku na majini, kwa jina la Yesu, toka kwa nyumba zao, toka kwa kazi zao, toka kwa watoto wao, katika jina la Yesu. Tunatangaza moto wa Roho Mtakatifu, Roho aliyeonekana wakati wa Pentekote akatuonekanie na siku ya leo, maana Bwana ulituagiza ukasema hautatuacha kama yatima, utaenda nasi katika mwisho wa dahari. Baba, ukawalinde hawa waimbaji Bwana, hawa waombezi Bwana, ukawalinde, watie nguvu tena Baba Mfalme, maana kazi hii sio wao walijichagua, ni wewe uliowainua watumike kama vyombo kwa ajili ya utukufu na heshima ikurudie wewe, kwa jina safi la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kuamini. Mtu asema amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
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 Piga Yesu makofi mazuri. Say, I am alive.